Wapenzi wasikilizaji na watazamaji, karibu tena katika uchambuzi wa hadithi ya Msiba wa Kujitakia ambayo imeandikwa na DW Otomia. Mtayarishi wa kipindi hiki ni Bwana Kefa. Tunaanza na wahusika ambao wanapatikana katika hadithi ya Msiba wa Kujitakia. Kwanza tuna mhusika ambaye ni wa kwanza ni Machoka ambaye ni mwananchi, tena ni mpiga kura ambaye ni rafiki wa karibu sana wa Zuhura. Kisha tuna Zuhura ambaye ni mwananchi na ni mwanamke ambaye tena ni rafiki wa karibu sana wa Machoka. Ingawa kuna mzozano, lakini kila ambacho kinawaleta pamoja ni maisha duni ambayo yanatawala katika mtaa wa Matopeni. Kisha kuna Sugu Junior ambaye ni kiongozi wa Matopeni. Kisha mhusika wa nne ni Mzee Sugu Senior ambaye ni baba wa Sugu Junior. Mhusika wa tano ni Zuzu Matata ambaye ni baba wa Fumo Matata. Mhusika wa sita ni Fumo Matata ambaye ni Tiba, mpinzani mkuu wa Sugu Junior, mwana wa Zuzu Matata. Kisha kuna wahusika wengine ambao ni wana Matopeni ambao wanapiga kura. Kisha kuna mfawidhi wa sherehe mwisho samani mhusika wa saba kuna wale wanahabari. Kisha kuna Kahindi Mlalama aliyemwandikia barua Fumo Matata. Sasa ndugu watazamaji, tuingie katika muhtasari wa hadithi yenyewe, Msiba wa Kujitakia. Machoka anachoka na maisha magumu ya kwao Matopeni. Ametafuta kibarua kutwa, lakini juhudi zake zimegonga mwamba. Akiwa kwake nyumbani, anasimama kama kigingi na kuwaza kuhusu jamii yake ya wanamatopeni. Anakumbuka shairi la Malenga Mteule, jinsi ambavyo viongozi wanajijazia mali na kuacha wanyonge kufirisika. Anaona jambo hili kama msiba wa kujitakia ambao hauna kilio. Vikaragosi wanamchagua Sugu Junior licha ya kuwaongoza kwa udhalimu. Fumo Matata anashauri wana Matopeni kuwa this act of voting for the son of or daughter of your community is old-fashioned because if he does not have policies, you will continue to suffer under his leadership. Machoka na Zuhura walikuwa maadui, maana kila mmoja alipenda kiongozi wake kutokana na ufisadi wa kiongozi wa Matopeni. Sasa wanapikika katika chungu kimoja. Hali ngumu ya maisha imewaleta pamoja. Fumo Matata, mtoto wa Zuzu Matata aliyempokeza uongozi Mzee Sugu Senior, amekuwa akinyang'anywa kura na mtoto wa Sugu Senior ambaye ni Sugu Junior. Wakati kura za mwisho zilipigwa, Sugu Junior anakuwa mshindi, kura nalowafanya viongozi kutohudhuria katika sherehe yake. Tukiingia katika ufaafu wa anwani, msiba wa kujitakia hauna kilio. Hii ni methali iliyofupishwa na kuwa msiba wa kujitakia. Binadamu anapojiingiza kwa matatizo hastahiki kuhurumiwa au kusaidiwa. Mifano ifuatayo inaafiki methali hii. Kwanza, wananchi wa Matopeni wanachagua Sugu Junior anayefanya maisha yao kuwa magumu. Mfano, bei za bidhaa zinapanda maradufu.
Zuhura anampigia kura mtu wa kabila lake anayemfanya kuishi kwa kuteseka chini ya uongozi huo wa mtu wa kwao. Shairi la Malenga Mteule anaonyesha jinsi ambavyo viongozi wanachaguliwa wanavyofilisi nchi kwa kujijazia mali ya umma. Uongozi mbaya wa Sugu Junior ndio unaosababisha waheshimiwa wale viongozi wa majimbo jirani hawahudhurii katika sherehe ya kuapishwa kwake. Basi hapa sasa tunaona kuna ule ufaafu wa anwani msiba wa kujitakia, maana kutokana na uongozi wake mbaya ndio maana viongozi hawafiki katika ule mkutano wake. Ugomvi kati ya Zuhura na Machoka ni msiba wa kujitakia. Wanatofautiana kwa kuwa wana misimamo tofauti katika uchaguzi wa viongozi. Baada ya uchaguzi, dhiki inawaleta pamoja, kwani viongozi wenyewe hawajibiki kwa vyovyote vile. Fumo Matata anawashawishi wanamatopeni wasichague kiongozi maana ni mtu wa kwao. Wanaenda mbele na kuchagua Sugu Junior ambaye anawalaghai wananchi baadaye. Baada ya huyu Sugu Junior kuchaguliwa, aliwaonyesha wananchi wa Matopeni mgongo, kumaanisha kwamba hakuwashughulikia aslan. Machoka anajitakia msiba wa kuhangaikia kila kona kabla ya kujiajiri yeye mwenyewe ili kuondoa hali ngumu ya maisha inayomsibu, maana anatafuta kazi mchana kutwa. Wachache wana Matopeni wanakubali kupigwa na jua kali katika uwanja wa Mamboleo wakisubiri kiongozi ambaye wanajua hakushinda ili kusherekea pamoja. Wanamatopeni wanatulia licha ya kukandamizwa, hawachukui hatua kupiga viongozi wasiowataka. Yaani kumaanisha kwamba hawapingi viongozi wasiowataka. Yaani katika muktadha hii kuwapiga ina maana kwamba hawaonyeshi, yani waonyeshe kwamba nyinyi ndio mnaotusumbua, na mwisho wa siku wawang'oe kutoka mamlakani. Natumai tukutana katika kipindi kinachokuja, tutaangalia kuhusu dhamira ya mwandishi katika hadithi hii ya Msiba wa Kujitakia ambayo imeandikwa na D.W. Were Lutomia.